Nini? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba vijana tuweke hii elimu kuwa wazo ambalo ni kitu kiko hai, badala ya kukaa na vitu kichwani ambavyo haviwezi kukusaidia. Umeona? Haviwezi kukusaidia. Mheshimiwa, wabunifu, mimi naamini kuna vitu vingi vya kufanya kutoa umaskini, vingi. Umeona vibunzi tunatupa, tunaweza tukacrush ukatengeneza chakula cha mifugo. Na hiyo mashine ya kucrush haitofautiani sana na mashine ya kusaga. Sasa ni fikra tu pale kwamba hii ni mashine ya kusaga, hii haya mashine ya kukamua nyonyo. Nyonyo, castor oil, tuna manyonyo yanaotaota na hatujui thamani yake. Haya mafuta yenye thamani duniani, mheshimiwa, ni nyonyo. Ukisikia magic medicine ni nyonyo ambayo unapaka nje inatibu ndani. Uone ni hatari hiyo. Lakini sisi tunazichezea kwa sababu hatuna elimu nazo. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza mashine ya kukamua nyonyo, yale mafuta tukayaweka yakawa yana thamani. Juzi nimeona Makete kule jamaa wanapiga ngano kwa miti. Nikawaza hivi mpaka leo wanapiga ngano kwa miti wakati mashine simple tu pa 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 pa, dakika 2 imepepeta, mzigo unatoka unaenda unauza. Kwa dhana hizo unakuta mtu ana chuo kikuu alafu anapiga ngano kwa miti. Hebu aniambie wewe mwenyewe ni kitu gani alienda kukipata huko? Wewe mwenyewe waza. Haya ni vitu ambavyo ni kweli tunaelimisha, lakini ufikiri ni kitu gani alienda kupata miaka mingi. Unaweza kukuta wazazi wao wameuza ng'ombe, wameuza mbuzi, alafu jamaa wamerudi naye tena street hapa hapa, wamuolee na mke hapa hapa.
Ndugu zangu, kuelekea kwenye katiba mpya lazima tujifunze kwa mifano hai ili kusisitiza kile tunachokitaka. Yaani tusipokuwa na mifano hai, hata tunachowadai wanaweza wasitupe. Lakini tukiwa na mifano hai itakuwa ni rahisi kutusaidia kupata tunachokitaka. Mimi nimekuwa ni advocate wa kulilia kwamba Wizara ya Elimu lazima itoke kwa serikali kuu ije kwetu kwenye kitengo cha Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu mwanajeshi wa kujenga taifa anahitaji elimu ili kulijenga taifa lake. Na wizara inayohusiana na kutoa hiyo elimu ni Wizara ya Elimu ambayo sasa itakuwa chini ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Jeshi la Kujenga Taifa hakuna siasa, ni majukumu na utekelezaji wa majukumu basi. Lakini kwa sasa tunavyoongea, Wizara ya Elimu inajiendesha kisiasa. Mimi nimesoma mpaka darasa la 12. Vurugu za mtaala wa elimu ya Tanzania na ujua. Na vurugu zote lengo lake ni kuwapumbaza Watanzania. Huwezi kuwatawala watu bila kuwapumbaza. Tuelewane. Principle number 1 ya kuwatawala watu, lazima uwafanye mandondocha. Wakijitambua tu huwezi. Sasa nimepata mfano hai wa kutetea ninachokisema. Kuna video ziko viral sana, nimetumiwa baadhi za huyu injinia wa darasa la 7, Injinia Tony Chaula. Sasa kwa mtu ambaye hajaenda shule anaweza ashtuke, injinia wa darasa la 7. Watu wao wanafikiri uinjinia unasomea. Watu wengi sana wanaamini uinjinia unasomea. Wanajua kabisa mpira husomei, muziki husomei, ni kitu unazaliwa nacho. Unachokwenda kukisoma kwenye muziki ni sheria za muziki. Lakini kipaji tayari unacho. Unachokwenda kusoma unavyojua mpira ni sheria za mpira. Wewe ni beki utacheza hapa. Wewe ni kipa unatakiwa ukae hapa na unatakiwa udake hivi. Wewe ni forward nini? Kile yani ile talent tayari iko ndani yako. Kwa unachojifunza ni ile misingi ya position yako ya kucheza. Twende kwenye uinjinia sasa. Neno engineer lenyewe ni la Kigiriki, la Kilatini, sio la Kigiriki, la Kilatini. Manake designer. Manake mtu anazaliwa na kitu kiko ndani yake. Ndio nikakuandikia ile tafsiri ya Kiswahili sasa. Nimeitoa. Nitakupa ya Kiingereza kwa wale ambao mnajifanya wazungu. Tafsiri ya Kiswahili mmeisoma pale. Engineer ni mbunifu wa zana au njia, formula za kutatua changamoto zinazoizunguka jamii yake kwa kutumia vifaa vinavyopatikana kwenye mazingira yake. Kwa maneno mafupi, engineer kuna matatizo anayoona katika jamii yake, kwa hiyo anaumiza kichwa ni atatueje kwa kutumia vile viko pale pale. Kama atahitaji advanced tools ni baadaye, lakini the primary idea, the primary ways of solving the problems. Hii ni ya Kiswahili. Twende kwenye tafsiri ya neno engineer kwa Kiingereza, sababu kuna wengine mnajifanya wazungu. Anasema engineer comes from the Latin roots ingenium. Ingenium manake ni cleverness, innate talent, manake ujanja, ujanja, kipaji unachozaliwa nacho. Ingenia meaning create or design. Unaona? Kwa maneno mafupi ni kipaji mtu anachozaliwa nacho cha kufinyanga finyanga vitu, kutengeneza vitu, lakini lengo la hivi vitu Kusaidia kutatua changamoto zilizo kwenye jamii yake. Sasa twende kwa huyu injinia wa la saba, kwa sababu wengi mlikuwa mnajua kwamba injinia mpaka ufike chuo kikuu. Mfumo wa elimu tulionao ulitengenezwa na mkoloni kama ngazi ngumu ya kuifikia riziki ambayo umenyang'anywa na mkoloni. Tuelewane? Yaani mfumo wote nimeusoma, njia zote za usomi tunazozipitia mkoloni alizitengeneza kwamba mazingira magumu ya wewe kuifata riziki ambayo ilikuwa ni ya kwako. Ndio maana nitakuchezea video za Tony, jinsi gani huyu mkuu wa mkoa RC anavyovua nguo wale waliomzunguka. Wewe una nini? Sijui na masters, wewe sijui una nini, una nini. Lakini hawana uelewa kama Tony Chaula. Lakini wana madegree, sijui wana masters, wana nini, ambao ni upumbavu mtupu. Yaani degree, cheti chochote ulichonacho ambacho umekipata college, university, ni amini ninachokuambia, ni amini ninachokuambia, ni upumbavu uliotengenezwa na mkoloni kukuaminisha kwamba wewe ni tofauti na wengine. Yaani wewe ni clever kuliko wengine. Chochote kile, mimi mwenyewe nimesoma. Nimezungukwa na marafiki zangu, lakini nimshukuru Mungu kwa uelewa alionipa kwamba siko tofauti na wenzangu. Mimi nawaambiaga wenzangu, tofauti yangu mimi na nyie. Mimi dunia naiona ni ndogo, nyie mnaiona ni kubwa, lakini tunafanana. Lakini siwezi kujiona kwamba eti mimi ni mjanja kuliko wao. Hapana. Ukishajiona wewe ni mjanja kuliko wenzako, maana yake una akili za ki-exploitative, unataka wanyonye. That's meaning. Kwa sababu mnafanya kazi ile ile, yani mnaelekezana kazi, mnaelekezana kujenga kitu kimoja. Nirudi kwa Tony Chaula, engineer wa darasa la saba. Huyu engineer amedesign vitu vingi sana. Yaani ana uelewa mkubwa sana. Lakini anafeli wapi? Kwa sababu huyu jamaa kwanza anajua kujieleza. Nitakuchezea video zake kwa wale ambao hamjapata video zake, nitakuchezea maelezo yake, utasikiliza yote. Anajua kujieleza. Maelezo yake yote, na mheshimiwa anamsikiliza, mheshimiwa naye hana, hawezi, hajui amsaidie vipi, kwa sababu mheshimiwa naye amefungwa kwenye vifungo vya kisiasa. Unajua mkuu wa mkoa hawezi kukusaidia kwa sababu yeye ametumwa kuja kusimamia maslahi ambayo sio ya kwake. Kama hujui, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sijui nini, unajua wanasimamia vitu ambavyo havitufaidishi sisi, wanajua wenyewe. Kwa hiyo mkuu wa mkoa mwenyewe hajui hata amsaidie vipi, maskini ya Mungu. Huyu bwana ndoto zake zimeshazikwa nyingi sana, bwana Tony, kwa sababu wameshamchelewesha. Sasa nchi ingekuwa kama ninavyosema kwamba ardhi tayari ni yetu, imeshatoka kwa mkoloni, tuna zile JKT centers ambazo nazililia sasa. Tony yuko Njombe nadhani, angekuwa ni designer anavyovidesign, anavipeleka JKT Center ya mkoa wake, anavishowcase. Kazi ya JKT Center ni kuviuza kwenye center nyingine za JKT. Labda alichokidesign kitapelekwa JKT Center ya Dar es Salaam, JKT Center ya Mwanza, JKT Center ya Kilimanjaro, kwa sababu lazima tuende kuwa na JKT Center, sehemu ya kushowcase vitu vyetu tunavyovizalisha. Uchumi tunakwenda kwenye hybrid au hamjui? Lazima tuende kwenye hybrid, hakuna plan B. Hatutengenezi katiba ya kubadilisha vyama, tunatengeneza katiba ya kubadilisha sera za kiuchumi. Tunapunguza na madaraka ya rais, tunaua na wakuu wa mikoa wa kuteuliwa na rais. Kwa hiyo bwana Tony, chini ya mfumo ninaopigia kelele, huyu bwana alikuwa na uhuru wa kudesign na kuuza na kukitangaza pia anachokidesign. Swala la elimu ni jukumu la Jeshi la Kujenga Taifa. Tony anaeleza hapo alipopata changamoto, anakutana na wanasiasa hawamsaidii chochote, nipe simu, namba yako ya simu nitakusaidia. Yaani nonsense. Sasa chini ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwanza alikishamuona mtu kama huyu, lazima alimfuata alimwambie tukusaidie nini? VETA au China au India. Na wanamlipia kwa sababu hii ni hazina ya taifa. Mainjinia, kitu gani kilichohamisha viwanda vya Marekani kupeleka China? Marekani hakuna mainjinia. Kuna makina Jay-Z watengeneza picha za mambo yetu, movie kama Trump anavyokuletea Cosmic Commander. Yaani watu wanawaza fedha za haraka haraka ndani ya Marekani. Kwa kifupi, mabepari wanaoitawala Marekani wameamua kupeleka fedha nyingi kwenye michezo na burudani ili kupumbaza raia wa Marekani. China wako kinyume. Mainjinia ni hazina ya taifa. Nani alituambia kwamba China ni mainjinia wengi kuliko Marekani? Rais wa Apple aliyestaafu Tim Cook alisema kinachotufanya tukawekeze China ni kuna mainjinia wengi. Alitumia neno zuri, expertise. Ni mimi niliweke kwenye mabano talent zile. Expertise, maanake huyu Tony angezaliwa China, Tony lazima angekuwa na karakana kubwa sana.
Sasa mtu kama Tony anaweza kaenda China akaenda kujifunza kitu labda miezi 5, miezi 6, anaye finance ni Jeshi la Kujenga Taifa. Fund inatoka kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa sababu hii ni hazina ya taifa. Hebu nenda kajifunze hichi na hichi na hichi. Kama sisi huo ujuzi hapa kwetu hatuna. Tony amefelishwa na mfumo wa kisiasa wa taifa letu ambao umetengenezwa na mkoloni pumbaza, tengeneza madigrii, madiploma, ma PhD ambayo ni nonsense, alafu mazingira yao ni mali yetu sisi. Barabara za mtaani zinatengenezwa na Wachina. Unafikiri ni from nowhere? Hatuna mainjinia? Sio hatuna mainjinia, tumenyang'anywa riziki, alafu ndo tunakuja kujengewa hiyo miundombinu, tuwekewe na zile chuma kama alivyosema wachokonozi. Tunavunja hizo miundombinu ili tule. Maendeleo ni watu. Tujikumbushe kauli mbiu hiyo, wape watu riziki, wape watu uhuru wa kutawala mazingira yao. Kwa hiyo kisa cha Bwana Tony kinakuja kusisitiza ninachokisema kwamba Wizara ya Elimu ni mali ya Jeshi la Kujenga Taifa. Yaani linapokuja swala la elimu kwa raia wa Tanzania ambao ndio Jeshi la Kujenga Taifa, anayesimamia ni wizara ni JKT. Yaani kuanzia elimu ya juu, kuanzia kindergarten, chekechea mnaita, sijui preschool, mpaka ile elimu ya mwisho sijui ni ma PhD, mnajua wenyewe sijui elimu ya ngapi. Lazima iwe chini ya Jeshi la Kujenga Taifa. Maana yake pale hamna siasa. Watu wanahitaji kusoma, fedha JKT najua itapata wapi. Tutapata ardhi sitakuwa ya kwetu, tunakosaje hela kama ardhi ni ya kwetu? Vaa viatu, ardhi ni yetu. Kwa inabidi tuandae generation ya kujua ardhi yake na kuicontrol ardhi yake kwa faida yake. Linapokuja swala la sijui mnataka mikopo, mabumu hayo mamikopo, mbona hela naiona nyingi sana? Ardhi kisha kwa yetu, ardhi kisha kwa yetu, magorofa yote ya Kariakoo 10% ya kodi ni ya JKT. Chadema na Chaumma wanaichokonoa CCM, nchi inavurugika, wenye magorofa wanapanda ndege wanaenda Moscow, wanaenda sijui Switzerland, sijui Sweden, wanaenda kukaa huko, mambo yakitulia wanarudi. Kumbe wanasubiri tuuane na CCM, alafu bado magorofa ni ya kwao. Ardhi mali ya Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Elimu mali ya Jeshi la Kujenga Taifa. Gorofa ni lako, lakini ardhi ni ya nani? Ile gorofa limesimama kwenye ardhi ya nani? Ardhi ya JKT. Kwa hiyo kila kodi unayoiokota ndani ya ile gorofa lako, 10% ni ya JKT. Mimi naanza kutoa ninachokiamini, nataka watu wanipinge kwa hoja au wanisahihishe kwa hoja kwa manufaa zaidi. Labda 10% ni ndogo. Kuna gorofa lina frame 50 pale Kariakoo. Kila frame moja sijui ni milioni 3, sijui milioni 2. Zidisha hapo, kata 10%. Na asilimia hiyo 10% wanagawana ofisi tatu za JKT, residential, mkoa na taifa. Watu wanabidi wakasomeshwe. Wanafikiri wanasomeshwa hela inapatikana kama sio kwenye ardhi yetu. Tony Chaula, kilichokufelisha sio mkuu wa mkoa, sio hao waheshimiwa uliokutana nao. Kilichokufelisha wewe ni mfumo mkoloni aliyoutengeneza. Kizuri, Rais Samia ameshashtuka kwamba siwezi kuwa na madaraka makubwa hivi. Maanake bepari anaweza akafanya vurugu zake huko, lakini kwa sababu katiba inamruhusu Mama Samia kumlinda bepari kuliko raia wa Tanzania, inabidi Mama Samia amtetee bepari. Nyie hamjui kwa nini Rais Samia amekuja wazi akasema mamlaka ya rais ni hatari. Kwa sababu iko michezo, ziko vurugu mabepari wanazifanya katika kuipora hii nchi, alafu katiba inamlazimisha Mama Samia kumlinda yule bepari, kwa sababu ukimgusa huyu bepari vibaya, tunaanza kutangazwa vibaya huko nje. Nchi ya Tanzania ni sehemu hatari kuwekeza. Watanzania, naomba msikilize Tony hapa kama hujamsikiliza Tony vizuri.
Kwa hiyo hapa ndo unaunda sasa.
Hapa ndo naunda, kwa maana transmission system unaweza kueleza namna ilivyofanyika. Ni kwamba nguvu imetoka hapa, sawa? Ilipotoka hapa imeingia kwenye shafti hii ya chini. Hii shafti ya chini ili kutengeneza clutch, yani ile clutch system. Yani kutenganisha, tumekuja kufunga flywheel hii hapa, pressure plate hili hapa, itatumia mafuta ya brake hapa, mafuta ya brake ambayo yatafanya kupress clutch ili iweze kuachia safi kabisa. Kwa hiyo mafuta ya brake, ina maana brake fluid ndio itatumika kuendesha mfumo huu. Ushakuwa active, ila sasa tunaboresha kwa sababu hii ishawahi tembea. Tunataka kuiboresha kwa sababu ya mazingira, mashamba yetu, unajua mazingira. Haya, mashine za kuchomelea si mpaka leo ni tunaua macho mheshimiwa. Tunaua macho. Sio kwamba hatuna vifaa, tuna vifaa, lakini siku hizi wameacha hii hivi, wameacha. Siku hizi mheshimiwa, mashine inakaa hapa, ana seti huko, anaweka ile hold up, si ndivyo? Ana seti some mpaka hapa, anabinya okay, wewe unakaa hapa mpaka mwisho. Sisi twe twe twe. Sasa kweli mheshimiwa, kweli hapo ndio tuna innovate nyumba mnazokaa nyinyi, madirisha yale tuna innovate sisi.
Watoto bado yaani hadi kiti cha kukalia mheshimiwa wananunua huku hawagongi, wakati kuna miti, kuna nini, kuna vitu vingi vipo. Inatakiwa mtoto afunguke, yani ajue namna kusema nikitaka kupigilia banda hili nafanya hivi, nikitaka kufanya hivi, ajue kwamba high pressure inapatikana vipi, pressure ajue. Yani kwa mfano mimi nilikuwa najiuliza zamani, kwa mfano nilikuwa najiuliza nasema hivi ndege mpaka ikaenda juu inakuwaje kwaje? Kuna kitu kimoja kinaitwa gravity force. Nilivyoisoma gravity force ni kuikataa hewa, yani kutoka chini mkandamizo, yani inapuliza chini iliende juu. Nikaja kugundua mheshimiwa, ndege ni kakitu kadogo sana ila wazungu wameweka mafumbo ili kusudi, unajua ndege ukitengeneza ina vitu vile, ili kwa mfano lile linalokata kulia na kushoto, ili iwe digital uwezo ukafanya kulia na kushoto, utaweka hapa electronic ifanye mechanical, sio mechanical ifanye manual. Lakini kuna uwezekano vijana wakawa wanaenda huko hewani kama wanavyoenda Canada na nchi zingine. Kwa mimi mheshimiwa, kitu kingine nachokiomba kama inawezekana nipate ka scholarship ka miezi hata miwili India au China, nitatafuta mimi sehemu. Kwa hapa Tanzania kuna siku moja nakumbuka mheshimiwa, wakati tuko Njombe, wakati umenialika pale Sabasaba, nakumbuka mlikuwa mnazindua mradi Makete, mradi wa maji ule. Nilimpata, alikuwa mheshimiwa, alikuwa nani, alikuwa waziri. Akasema namba ya simu nakupa hii hapa, niandikie chochote unachotaka. Nilimuomba kwamba niende nje kusoma. Aliniambia kwa nini nje, kwa nini Tanzania? Nikamuuliza mimi Tanzania nitasoma chuo gani? Nilimuuliza hivyo hivyo kwamba kwa mimi Tanzania unavyoniona na ulivyonipima nitasoma chuo gani, tutashindana mimi na walimu. Kwa hiyo mimi kwa kunipeleke India, sawa, niende India nipate scholarship India au China, kule ambapo wanayeyusha, yani unapata process za kuchukua jiwe ukaliyeyusha ukapata chuma hapo hapo, ukachukua plastiki ukayeyusha ukapata hiki, si ndivyo? Na China saizi wametengeneza kila kitu wanauza, yani ni akili tu, uchukue hiki uunganishe na hiki, ni wazo lako wewe unataka nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba vijana tuweke hii elimu kuwa wazo ambalo ni kitu kiko hai, badala ya kukaa na vitu kichwani ambavyo haviwezi kukusaidia. Umeona? Haviwezi kukusaidia. Mheshimiwa, wabunifu, mimi naamini kuna vitu vingi vya kufanya kutoa umaskini vingi. Umeona vibunzi tunatupa, tunaweza tukacrush ukatengeneza chakula cha mifugo, na hiyo mashine ya kucrush haitofautiani sana na mashine ya kusaga. Sasa ni fikra tu pale kwamba hii ni mashine ya kusaga, hii haya mashine ya kukamua nyonyo. Nyonyo, castor oil, tuna manyonyo yanaotaota na hatujui thamani yake. Haya mafuta yenye thamani duniani mheshimiwa ni nyonyo. Ukisikia magic medicine ni nyonyo ambayo unapaka nje inatibu ndani. Uone ni hatari hiyo. Lakini sisi tunazichezea kwa sababu hatuna elimu nazo. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza mashine ya kukamua nyonyo, yale mafuta tukayaweka yakawa yana thamani. Juzi nimeona Makete kule jamaa wanapiga ngano kwa miti. Nikawaza hivi mpaka leo wanapiga ngano kwa miti, wakati mashine simple tu pa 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 pa, dakika mbili imepepeta, mzigo unatoka unaenda unauza. Kwa dhana hizo unakuta mtu ana chuo kikuu alafu anapiga ngano kwa miti. Hebu aniambie wewe mwenyewe ni kitu gani alienda kukipata huko? Wewe mwenyewe waza. Haya ni vitu ambavyo ni kweli tunaelimisha, lakini ufikiri ni kitu gani alienda kupata miaka mingi. Unaweza kukuta wazazi wao wameuza ng'ombe, wameuza mbuzi, alafu jamaa wamerudi naye tena street hapa hapa, wamuolee na mke hapa hapa. Mimi napataka sana klipu zako mheshimiwa. Ni kweli unasema watu wa sisi huku kusini tunaangamia kwa kukosa maarifa muda mwingine. Ni kweli kabisa mheshimiwa. Ndo kama hivi. Kitindi mheshimiwa, kitindi si tunagemea Uholanzi. Lakini kitindi mheshimiwa, wanatenzea nywele, wanatengenezea nyuzi, wanatenzea fiber za viatu. Kitindi kile kile wana produce vitu everything. Ukienda China saizi kitindi ni mali ya thamani, huwezi kukikuta street. Lakini mheshimiwa, si kitindi hatuna elimu nacho. Tunagemea Uholanzi. Kitindi kile, mgomba wa ndizi, nyuzi zile zinatengeneza. Tutashinda tunaongea, innovation ni kubwa. Yaani sayansi ni kubwa.
Lakini elimu yako wewe ni?
Mimi ni standard 7. Tena nahisi kama nilifeli kwa sababu baba alinipeleka shule, mimi nikamwambia baba huko sio kwenye, kanipeleka VETA. Amenipeleka VETA, VETA tulikuwa tunasomea magari Peugeot za zamani. Sasa mzee Peugeot, what can you Peugeot? Alafu nina cheti cha VETA hata saizi ukinipeleka. Ndio maana ukienda bandarini pale wanaoajiriwa wa China wanani, kwa sababu sisi elimu yetu mtu ana cheti cha engineer lakini hawezi kuoperate. Anaelewa vizuri? Hawezi kuoperate. Yule kule anaweza kuoperate pengine hana cheti. Ndio maana unakuta analeta kitu kinachosumbua ni hicho, ile professional. Hiyo una professional gani?
Mimi mheshimiwa, tukianza kuongea tutakesha, hata sijui tuongee sijui treni sijui nini, tutakesha. Mimi treni, maono yangu ni kufikiri treni ambayo inaitwa magnetic train, yaani kikimbia kama inainuka, yani zinakinzana chini na juu, inakimbia speed, ndo akili zangu. Sema tu mazingira niliyopo, hata vitu ninavyoelezea haviendani kabisa.
Asante.
Mimi nachoomba serikali, licha ya kuwa anahitaji vitendea kazi vya kisasa ambavyo labda kwa sababu vitendea kazi vya kisasa kuna madogo, na umemwona huyu dogo anasema engineer alikuwa Dodoma, muulize kama leather machine anaijua. Leather machine ni leather ambayo ni table inakaa bati kama hili nalitoboa sha. Yaani wewe unakaa kwenye kompyuta pale una draft, nataka akili wepo, ujue vipimo kwanza. Una draft kitu unachotaka kina futi ngapi na ni inchi ngapi, una set pressure ya moto, una binya pale, inakata umbile kile kitu unachotaka. Kwa hiyo mashine kama hii ya kuchakata nini, naweza nikampa akachakata kwa siku hata 10. Kwa sababu atakata frame za mtindo mmoja, atakata vipande hivi vya mtindo mmoja, atakata vipande vya mtindo. Haya, mashine za kuchomelea si mpaka leo ni tunaua macho mheshimiwa. Tunaua macho. Sio kwamba hatuna vifaa, tuna vifaa, lakini siku hizi wameacha hii hivi, wameacha. Siku hizi mheshimiwa, mashine inakaa hapa, ana seti huko, anaweka ile hold up, si ndivyo? Ana seti some mpaka hapa, anabinya okay, wewe unakaa hapa mpaka mwisho. Sisi twe twe twe. Sasa kweli mheshimiwa, kweli hapo ndio tuna innovate nyumba mnazokaa nyinyi, madirisha yale tuna innovate sisi, masinki ya choo tunaweka mbolea sisi tuna innovate. Lakini sasa basi, kwa sababu mimi nilikuwa naona kuna nafasi tena ya kutuangalia sisi mheshimiwa.
Sawa. Sasa jamani, kwa hiyo ndio maana sikuwa na wachali naambia, hebu fikiria mtu kama huyu darasa la saba, vitu ambavyo mmevizungumza hapa. Alafu mchukue yale maneno ambayo naambia kila siku kwamba mnakaa watu 18 mnafikiria kutoza ushuru wa watu kukojoa shilingi 50. Tuko 18 kwenye CMT, mnakaa wangapi kaimu mkurugenzi?
Ni 18.
Wewe ni mwanasheria?
Mkuu wa kitengo cha sheria.
Mkuu wa kitengo cha sheria, si una muhuri?
Ndio ninao.
Wakili msomi. Mhasibu yuko wapi?
Yupo kule.
Ni CPA?
CPA.
Ehe, si ndio? Mkurugenzi wa Wanging'ombe ana nini? PhD, doctor. Afisa utumishi yuko wapi? Wewe una nini? Degree. Mkuu wa maendeleo ya jamii una nini? Masters. Sio mnaona huo ukubwa sasa. Kwa wakati mwingine msichukie mnapoona na wa challenge. Afisa elimu yuko wapi? Una nini? Masters. DMO una nini? Degree. Msio mnakasirika mkiona kwamba msema, mbona huyu anasema msema sana sisi wakuu wa idara. Nachosema ni kwamba tuna kitu cha kufanya cha ziada. Yaani kinachoniuma ni kwamba mwanasheria kama huyu, wakili msomi ana muhuri, alizo ni kwenye kikao sawa na mwenyekiti wa kijiji wa darasa la pili anayekuja kwenye ODC. Najua ninyi hapa halmashauri mnafanya vizuri. Mnafanya vizuri. Lakini ninachosema ni lazima tughadhabishe, yani tuzipe hasira nafsi zetu. Kwamba hivi kwa mfano tuna mtu kama huyu. Kwani huyu bwana angekuwa China, province yake, jimbo lake, ambao ni Wanging'ombe, wangefanyaje? Si ni innovator mkubwa?
Yeah.
Kwa sababu huyu anakuletea, anakutengenezea ajira. Huyu ni incubator inayotembea yenyewe. Sasa tukikaa tukamjadili katika naro. Yaani hamna mtu anaweza kusema hapa tuna mtu wa SIDO. Hamna mtu anaweza kusema hebu tuambie watu wa SIDO na VETA wakamtembelea bwana watuambie tufanyeje. Kwa nachosema, the moment CMT zetu zitakapoanza kufikiria vitu kwenye upana, tutabadilika sana. Mtu kama huyu unamsikiza hapa anazungumza, alafu tumekaa pale sisi 18, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, DC, afisa nani, afisa nani, hatuna majawabu na mtu kama huyu. Ili eneo ni la nani?
Hapa kwa father.
Kwa father. Maana kesho father akimwambia tumeamua kujenga kituo, anahama. Lakini halmashauri inaweza ikaamua tu kutenga eneo la wabunifu la kwake tu. Hata usicomplicate, ukajenga shedi tu za aina hii. Kajenga shedi, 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 shedi. Hivi vilivyo ndani, mkaweka na ofisi. Innovators wote kwenye mechanics wanakutana pale. Kule Ludewa Wametengeneza shule zao kwamba tuna Iliboru ni shule ya wanafunzi wenye vipaji maalum. Ludewa wametengeneza shule ya vipaji maalum ya kwao. Kila mtoto anayeongoza kwenye shule ya msingi kwenye kijiji wanamchukua kuja pale. Kwa hiyo wao wana shule ya vipaji maalum ya kwao kwa wasichana na wavulana wanaofanya vizuri shule ya msingi. Una customize kwamba ni kwetu tuna VETA ya wilaya, tuna SIDO, hebu sitengeneze innovation center ya kwetu ya wabunifu wote. Kuna mara wanaonana na ile sehemu unaisajili.
Unaona hapo mwisho mheshimiwa pamoja na waheshimiwa wenzake wanajicheka. Wewe una nini? Masters. Wewe una nini? Degree. Alafu wenyewe wanacheka. Unajua tafsiri yake nini? Yaani unajiona wewe ni mpumbavu ukijilinganisha na Tony anavyoeleza vitu vikubwa. Alafu unaangalia Tony anakuambia mimi darasa la 7, alafu sijui nilifeli. Sasa nataka niwaambie hao waheshimiwa, sawa ni wapumbavu, msikasirike waheshimiwa hata kama mtapata ujumbe wangu kwa sababu mmejicheka wenyewe, lakini ni system iliyo wa drive kuwa wapumbavu. Yes. Kwani mimi sio mpumbavu? Kusoma mpaka darasa la 12 kule Moshi nilipopasoma sipajui, alafu eti kuna wazungu wana exploit yale mazingira. Kwa hiyo waheshimiwa mliojicheka kwa kujilinganisha na Tony ni kwamba mfumo wa mkoloni umedisainiwa kutupumbaza tusiyajue mazingira yetu. Siku zote mkoloni awe anayajua mazingira yetu. Huyu mheshimiwa anayeongea sasa, ambaye Tony anamuona anaweza akamsaidia, angalia amekuja na alternative gani? Sijui kule kwetu Ludewa, kule kwetu, ameshindwa kuja na ule mpango wa nationwide kwamba Tony umebuni hichi unaweza ukakiuza, kwa sababu ukishabuni unahitaji market. Sawa eh? Umebuni kitu kizuri, market sio yako, innovation inakufa. Kwa hiyo mheshimiwa naye hana majibu, na ndio maana anamwambia idara ya elimu lazima iwe chini ya Jeshi la Kujenga Taifa. Maanake iko power inakuja kwenda kwa JKT, mbona naiona kubwa sana kwamba Tony amebuni kitu chake, ana media tutakuwa nayo ya kupromote bidhaa zetu, soko tunalo, JKT Center all over country, kwamba chochote ulichokibuni unaweza ukakishowcase Tanzania nzima. Maanake kwenye JKT tutakuwa na JKT engineers, jumuiya hizo, na zitakuwa ni decentralized but organized. Maanake Njombe kutakuwa na jumuiya ya JKT engineers, kila mkoa utakuwa na jumuiya ya JKT engineers, jumuiya ya JKT carpenters nchi nzima. Kila taaluma lazima iwe na jumuiya yake chini ya mwavuli wa JKT kuwasaidia fandi na elimu zaidi. Mtu anahitaji kusomea kitu fulani, sio wizara, sio serikali tena. JKT una mwangaza wa kitu gani, tukupeleke wapi? Kama Tony anavyosema hapo, mimi sikuona kuna chuo kinaweza kikanisaidia Tanzania. Maanake ilikuwa ni jukumu la Jeshi la Kujenga Taifa kumpeleka India, China, Marekani, Urusi, wherever anakokutaka, kwa sababu hii ni tunu ya taifa. Lakini the current system, kila mtu anaangalia matumbo yake, kila mtu anaangalia tumbo lake. Kuna bidhaa wa Tanzania tunazalisha vizuri, lakini kwa sababu nchi iko shagalabagala, tunaruhusu hivyo vifaa vina hizo bidhaa zinatoka nje zinakuja nchini kwetu. Wale innovator wa ndani wanakuwaje? Wanafikiri ile tariff war, vita ya kikodi ya Trump nini? Kulinda wazalishaji wa Marekani walivyozidiwa na wazalishaji wa China. Kuna complex formula tunahitaji kuitengeneza ndani ya JKT, kulindana sisi kwa sisi kama innovators, kuilinda ardhi yetu na vitu vingine. Na hiyo complex circuit lazima ilindwe na our financial infrastructure aka benki ya Jeshi la Kujenga Taifa. Yani tutaongea vyote, lakini ardhi isipokuja kwa Jeshi la Kujenga Taifa ikatengenezwa na benki, everything is nonsense. Kila kitu ni upumbavu, ni ujinga. Kwa sababu moja ya method wa China walioitumia kwa kuizika Marekani kabisa ni state controlled economy. Hiyo lazima niweke wazi, wa Tanzania waanze kujifunza. Mimi nawasikiliza sana wa Marekani kwamba kwa nini hawawezi kushindana na China, kwa sababu entrepreneur wa China au Tony wa Kichina anapata msaada na ulinzi wa kiserikali. Ndio maana Alibaba amewekewa mipaka ya udalali wake kuwanyonya wengine ili kuacha na Wachina wengine wakue, kwa sababu ukimwacha Alibaba akue zaidi, taifa lita compromise kwake. Kwa unavyoacha mabepari wafanye wanachotaka ndani ya nchi, raia wata compromise. Inabidi raia wawekwe kwenye mifuko ya mabepari, kitu ambacho ni hatari. Kwa kama ukuaji wako ni hatari kwa taifa, hatuwezi kukuruhusu ukue, kama vile Alibaba alivyoambiwa. Ya lazima tujifunze kwa mifano hai Gen Z. Hichi ni dunia mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo mheshimiwa hana majibu, anatuletea sijui kule Ilboru kule nini, njoo na mkakati wa nationwide kwamba mtu amebuni, Ana pa kuuza, mtu ana shida ya elimu, mtu ana shida ya fedha, mtu ana yaani chochote kile una shida nacho unakipata immediately pasipo sarakasi za kisiasa. Wewe utamwahidi utamsaidia, kesho na kesho kutwa Samia amekutoa hapo ulipo amekupeleka mkoa mwingine. Huyu anayekuja atamjua Bwana Tony? Tutengeneze hiyo picha basi. Huyu jamaa kaamua kujicommit atamsaidia. Je, akihamishwa anaweza kuendelea kumsaidia? Hawezi. Mfumo wa mkoloni, pumbaza, vuruga, chukue mali yao. Idara ya elimu ni mali ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ardhi ni mali ya Jeshi la Kujenga Taifa, itengenezewe benki kubwa kabisa kulinda hii ardhi na rasilimali zake. Watanzania, tukusanye mambo kwa ushahidi, tukijiandaa na katiba mpya. Tukusanye hoja za kutosha, na ukiniona mimi labda hoja zangu ni za kusadikika, njoo na za kwako zenye mashiko, kwa sababu hii ni dunia tunajifunza mambo kwa ushahidi. Hii sio dunia unazaliwa yani sijui ndo genius mnaitaga. Hakuna, kila kitu kiko duniani ready, Mungu aliweka. Kwa ni kujifunza kwa ambao wametangulia, wamefanyaje wakafanikiwa. Tuelimike, sio wasomi.